Ndugu yetu ambaye amekuwa gavana wa Kiambu, baba yao Waititu, wacha aje asalimiane. Karibu sana Mheshimiwa Waititu. Alafu ukija women representative Tana River uwe tayari. Aya, makofi ya baba yao.
Haya, Nairobi, Nairobi, tusalimiane kwa hewa. Haya, haya, haya. Sasa ile kitu imenifurahisha hii siku ya tarehe 9 ambayo tumegoja miaka mingi, sasa inabakia siku 2. Na kitu imenifurahisha, Uhuru Kenyatta kutakuwa raia kama mimi, kwa sababu yeye alinitoa kwa ofisi ndio nikuwe raia, na yeye Mungu amefikisha siku sasa, yeye tutakuwa tukikutana huko kwa mitaa akila bila askari, akiwa raia, si ndio? Kwa sababu tunajua hakujawahi kuwa serikali ya mateso kama ile imekuwa ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na sisi tunamwambia kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anaona hapa duniani na ndiye anatawala kila kitu. Mtu ambaye ametesa kabisa akamfanyia madharau William Samoei Ruto, yeye mwenyewe sasa ndiye atapatia ile sword ya tawale Kenya hii. Jumanne watu wa Kenya watapiga kura. Na kitu moja imenifurahisha, Mheshimiwa incoming president wetu, Nairobi hii, viti wa wajumbe wanachukua 3 ama 2, viti kutoka 13, 14, yote ni viti ya UDA. Mungu na wabariki sana. Sakaja ndio gavana, hiyo ni 100% ya asubuhi. Wanjiru ni senator, women rep ni mama miradi, si tunajua hivyo? Hebu tuoneshane kweli bas, Mungu na awabariki sana.
Asante sana women rep Tana.